Katika majukumu yetu ya kila siku tunahitaji sana umakini wa utendaji kazi wetu, na nyinyi kama waweka kumbukumbu wa taasisi, institutional memory ni kitu muhimu sana katika taasisi yoyote ile, na sio tu kwa taasisi, hata mtu binafsi kuwa na kumbukumbu yake binafsi ni muhimu. Sikwambii taasisi, wewe mwenyewe binafsi ikiwa una mesa kukumbuki maisha yako ya utoto, maisha yako ya ujana, maisha yako ulivyoyatumia, na sasa pengine umeelekea uzeeni, utaishi kwa tabu sana. Sasa sikwambii taasisi, kwa sababu nature ya taasisi si ya mtu mmoja. Taasisi tunakuwa tunapokezana vijiti. Kwa mfano, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tangu ilipoanzishwa ni awamu ya 8. Kuna mambo yalifanyika kwenye awamu ya kwanza, kuna mambo yalifanyika awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne. Na ni connection, ni chain. Anayepokea kijiti ana rely na taarifa zilizoko kwenye awamu iliyopita. Huu ni kuonyesha umuhimu wa fani hii ya uwekaji kumbukumbu. Na nataka niwapongeze sana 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 wawekaji kumbukumbu wa serikali yetu, kama kuanzia serikali ya awamu ya kwanza mpaka leo hakuna taarifa au dokumenti yoyote itahitajika serikalini bila kuwepo. Hii inaonyesha umakini wenu katika kufanya kazi. Manake ingalikuwa taarifa hizo hamuziweki vizuri, hamuzihifadhi vyema, alikuwa mtihani kweli. Ikiwa hujui unapotoka, hutojua wapi unakwenda. Mnatusaidia sana serikali. Nataka niwaambie ndugu zangu wa nyaraka, kuweza kujua, kupata taarifa sahihi, kwa sababu nyinyi uzuri wenyewe mnashughulikia document hizo, kumbukumbu mnaziweka zikiwa katika hali ya ushahidi, evidence. Sasa unapopewa hatamu, unapokwenda kwenye sekta, iwe wizara, iwe serikali nzima, utasikia tu maneno ya mezani, kuna hili, serikali imefanya hivi, serikali imefanya hivi, serikali imefanya hivi. Nasema kumbukumbu zipo zitakuonyesha wizara ilikuwa hivi, wizara imefanya hivi. We rely on evidence ambazo nyinyi mnatusaidia kuhifadhi. Sisi tunasema nyinyi ni brain tank, sio brain thinker, brain tank ambao mna reserve kumbukumbu zote za taasisi zetu. Nikuombeni sana muendelee na moyo huo huo. Taifa lolote ambalo halina kumbukumbu ya taifa lake liko hatarini. Kwa hiyo wakati mnapokutana hivi, mkumbushane umuhimu wa kazi zenu ambazo mnafanya. Mnafanya kazi za muhimu sana za kulinda taifa letu. Na mataifa mengi ambayo yamekutana na changamoto za kiusalama ni baada ya kuibiwa taarifa zake za ndani. Adui anakuwa ni rahisi kuattack taifa lolote baada ya kupata taarifa zake ambazo nyinyi mnazo mkononi mwenu. Kwa lazima hili kama wahifadhi ya uwekaji kumbukumbu tujue umuhimu wake na tufanye kazi katika hali yoyote hii, ujue hapa nalinda taifa langu, nalinda mtoto wangu. Wengi wetu hapa tukiangalia sisi tuko la asiri tena. Naposema la asiri maanake ni umri umekwenda, lakini tunao ambao wako alfajiri, wanataka taifa hili walikute kwenye mikono salama. Kwa lazima mjue kama kuna dhamana hii ya kuhakikisha usalama wa nchi ambao uko kwenye mikono yetu katika taasisi mbalimbali, ziwe za serikali, ziwe za binafsi. Hata taasisi za binafsi zinafanya kazi kusaidia kutekeleza malengo ya serikali yetu. Ni lazima tuhakikishe tunafanya kazi yetu kwa uadilifu mkubwa kama ambavyo kauli hii imesema.
Leo hii tunaazimisha mkutano mkuu wa tatu wa fani ya kumbukumbu na nyaraka ambao umehudhuriwa na mgeni wetu rasmi ni Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Mheshimiwa Lela. Kwa hivyo mkutano huu kauli mbiu inayosema maadili katika utunzaji kumbukumbu ni chachu ya ufanisi katika taasisi. Kwa hivyo tunasisitiza watunza kumbukumbu wawe na ethic, wawe na maadili mazuri katika utunzaji kumbukumbu. Kwa hakika bila ya kumbukumbu katika taasisi zetu hatuwezi kufanikisha na upatikanaji wa kumbukumbu. Kwa mantiki hiyo, tunasisitiza wale wote ambao waliokuwa hawajajiunga na fani hii ni vyema kujiunga katika fani hii ya utunzaji wa kumbukumbu, kwa sababu utapojiunga na fani ya kumbukumbu, hata nyumbani vizazi watajua maana ya umuhimu wa kumbukumbu. Kwa mfano masuala ya vyeti vya kuzaliwa, masuala ya hati za nyumba, hati za mashamba, na pale watapopata awareness ya umuhimu wa masuala ya utunzaji kumbukumbu, basi tuna hakika kwamba hata jamii watakuwa wanauelewa juu ya umuhimu wa utunzaji wa kumbukumbu. Kwa hivyo tunasisitiza jamii wawe na awareness ya kuweza kufahamu nini maana ya kumbukumbu.
Wito wangu kwa wataalamu kwanza ambao leo tuko nao na tayari ndani tumekumbushana ni kwamba tujiamini, tujithamini na tujipende. Maadili bila kujiamini sisi na kazi zetu hayatakuwa, kwa sababu taaluma ya kumbukumbu kimtazamo wa nje, baadhi ya watu, baadhi ya sehemu nyingine tunaonekana kwamba taaluma hii haina msingi mkubwa, lakini kiukweli taaluma hii ni roho ya kila taasisi, kwa maana kwamba hakuna ambacho kinachofanyika bila kutegemea kumbukumbu. Mheshimiwa Waziri Ndani Madam Lela alikuwa anazungumzia hili kwamba hata awamu zilizopita na awamu iliyopo katika kupishana kwao walitegemea kumbukumbu, maanake vijiti haviwezi kumpa mwenzio leo bila kuangalia kumbukumbu zilizopita, kuangalia nini kilifanyika nyuma ili na yeye aende wapi. Kwa hiyo kwa wataalamu tujipende. Nikisema tujipende si ubinafsi. Tujipende kufanya kazi zetu kwa nidhamu, tujipende kufanya kazi zetu kwa maadili. Haya ndiyo ambayo yatatufanya sisi watu watupende, watu waheshimu kada yetu, watu waithamini kada yetu, kwa sababu tumeanza kujipenda, tumeanza kujithamini, tumeanza kujitambua. Kwa hiyo katika msingi huu naamini na wengine watajua nini tunafanya na nini tunataka na wapi tunataka kufika. Lakini wito wangu kwa wananchi, wito wangu kwa wadau wote kwa ujumla ni kuambia kwamba kumbukumbu haifanyi kazi kwenye taasisi tu. Kumbukumbu inafanya kazi hata majumbani. Kumbukumbu inafanya kazi katika mazingira yote ya kila siku, kwa maana inasaidia jamii kupata haki zake. Na kama alivyozungumza mkurugenzi uhusiano, aligusia kwamba mkutano wa mara ile, mkutano wa pili uliungana na tukio ambalo ama kongamano uliungana na tukio la kuwahamasisha masheha wa wilaya mjini kufanya kazi zao kwa kuzingatia maadili. Kwa hiyo katika msingi huu tunaona kama ni sheha basi yeye ndio mtu ambaye anazungumza na watu moja kwa moja. Kwa hiyo tulianza na wao tukiamini kwamba kutoka kufika kwa wao ujumbe wetu utawafika wananchi na wao watajua jinsi gani ya kuhifadhi kumbukumbu zao ili tu kuweza kupata haki zao. Kuna migogoro ya ardhi, kuna migogoro ya nyumba, kuna migogoro ya mashamba, kuna migogoro. Haya yote haki zake zinapatikana kwenye. Lakini tukienda kwenye afya, daktari pia hawezi kumtibu mgonjwa, hawezi kutoa prescription nzuri bila kupata taarifa za mgonjwa na yeye akampa matibabu mazuri. Kwa hiyo napenda kuambia wataalamu lakini na jamii kwa ujumla, wadau wote kwamba tuithamini kumbukumbu na sisi tuthamini, tuitunze kumbukumbu na sisi tutunze kwenye maisha yetu. Tumeambiwa kuna mchana, kuna asubuhi, kuna mchana, kuna jioni. Kwa hiyo itatuhudumia wakati wote, si kwa maana siku tu, labda muda, lakini tutapokuwa awali, tutapokuwa tunakuwa, tutapokuwa tumezeeka. Kama kumbukumbu ina maisha hayo, na sisi binadamu tuna maisha hayo. Kwa hiyo tuitunze, tuithamini, ili na sisi itutunze, ituthamini katika maisha yetu. Asanteni.
Shukrani sana.
Shukrani. I don't know if it's good.